Tulikaa na wenzetu wa THDRC, mgeni rasmi, na ilijumuisha mashirika yote yale ya kimataifa, ya kitaifa pamoja na yale madogo, na tulipita kanda zote isipokuwa kanda ya Dar es Salaam kwa sababu tulikumbana na ile corona. Tulifanya survey kabisa na kukutana na wadau. Kwa hiyo mengi yatakayokuwepo huku yalitokana na mawazo ya kwao wenyewe, na ndio maana ule mwongozo wa kwanza mlipopitia kitabu nadhani ilikuwa mwaka 2001 na 21 ambapo mgeni rasmi sasa ndiye alikizindua rasmi Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu, na kopi zote ziliisha siku ile. Na ndugu mgeni rasmi, ni kwamba toka tulipozindua hata tulipokutana mikutano iliyofuata matatizo mengi yalianza kupungua. Ukilinganisha mwaka 2019 tukaja mwaka 2021, 22 na 23 juzi, mambo mengi yamebakia yale ambayo ni ya kimfumo na kisera. Tumeweka muda mwingi kwenye hili jambo, mgeni rasmi, kwa sababu sekta hii ina wadau karibu 12,000, na ukiangalia hii sekta inagusa kuanzia mpaka kwenye grassroots, ngazi ya kijiji, kata, inakuja tarafa, wilaya, mkoa na kitaifa. Kwa hiyo hili ni kama jeshi letu la akiba. Ndio maana tumewekeza elimu kubwa kuhakikisha kwamba wanaelewa yale wanayopaswa kuyatekeleza, hasa yale ya kisheria, na sisi TRA tukiwa bega kwa bega kuwasupport ili waweze kufahamu wajibu wao na haki zao. Kwa hiyo kwa kifupi kitabu mtakiona kwamba kuanzia ile chapter ya kwanza mpaka ya pili tumeelezea wajibu wa nyie AZAKI, nini mnapaswa kufuata kwa mujibu wa sheria, lakini pia na haki zenu tumeziweka pale kwenye chapter ya pili. Ukija ile ya tatu tumeelezea ni kodi zipi ambazo nyie mnahusika nazo, lakini nitoshe kusema tu tatizo kubwa ambalo tumekuwa tunakutana nalo kwenye kila kikao, mgeni rasmi, ni swala la charitable status. Swala la charitable status lipo kisheria, na hata walipo mweleza makamu wa rais kwenye mkutano wa juzi, makamu wa rais alikiri kwamba yeye kwa bahati nzuri amekuwa kamishna mkuu wa TRA na bado akaja kuwa waziri wa fedha na sasa hivi ni makamu wa rais. Kwa hiyo akasema haya mnayolalamikia msinyoshee sana TRA kidole. Hebu jaribuni kukutana na ile timu iliyoko chini ya Wizara ya Fedha ambayo mchakato wao unaanzaga kuanzia Disemba mpaka Februari, na kwa sababu na forum kubwa ya THDRC, basi pelekeni yale mnayoona serikali inaweza ikayatatua. Na akaahidi kwamba mwaka huu wasimwalike mgeni mwingine isipokuwa yeye mwenyewe, ili aone, maana ameona kila siku TRA inanyoshea kidole, lakini akasema hayo mnayowanyoshea kidole kiuhalisia hawana la kurekebisha, kwa sababu wao ni wasimamizi wa hizo sheria. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu Onesmo nilikuwa naongea naye tayari limeenda bungeni, tunategemea labda wanaweza wakaleta mabadiliko kwenye sheria sasa na sera. Sasa sisi ndugu mgeni rasmi, tabakia ile swala la mfumo ambao wanasema kwa haya mashirika hasa yale ya machanga, kuna kile kigezo tunasema lazima ili aweze kupatiwa kile cheti cha charitable ni lazima awe amefanya kazi kwa kipindi cha miaka 3 na atuletee mahesabu.
Ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kwamba ule mfumo ukishapewa tini na ukaonekana uleti return, ni kweli unaanza kusababisha nini? Riba na adhabu. Lakini uzuri ni kwamba ule mfumo huu umewapa dirisha, ule mlango wa mlipa kodi, taxpayers portal, ambayo inampa si tu hizi asasi za kiraia bali wafanyabiashara wote kwamba wanaweza kaomba ule msamaha wa riba na adhabu kwa kuzingatia kile kifungu namba 70 cha kodi ya sheria ya usimamizi wa kodi. Kwa hiyo na hilo tunalifanya kwa wote, mgeni rasmi, kwamba yoyote anayekuwa ule mfumo umepelekea kuwa na adhabu na riba, wanaingia moja kwa moja kwenye hiyo poto na wakiapply basi wenzetu wa huko kwenye mikoa wanafuta zile kodi zao. Kwa hiyo mimi sijaona kama hilo ni tatizo, isipokuwa labda kilio chao ni hapo kupunguza huo muda miaka 3. Basi niseme tu swala la charitable status tumeliweka vizuri kwenye hiki kitabu kwamba ni lazima utambulike na mwenyekiti wa serikali za mtaa pale ulipo, na ukishatambulika ndiye atakuandikia barua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hayo, ndugu mgeni rasmi, tumeweka huko kiasi kwamba hata kama mtu ataonekana kwamba hajafanya shughuli yoyote kwa mwaka wa aliyofanya shughuli kwa mwaka huo, haitakuwa tatizo kwa sababu tayari sheria itakuwa inamkava. Lakini pia kwenye hii edition ya pili tukasema okay, sasa limetokea tatizo, ni namna gani wanaweza kuweka pingamizi. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu cha toleo la pili tukaweka kipengele cha hatua zipi kama imetokea mkatofautiana na sisi maasesa, ni utaratibu gani utakaoweza kukupelekea wewe uweze kutatuliwa ile kesi yako dhidi ya TRA na mashirika. Kwa hiyo hilo mgeni rasmi tumeliweka sasa hivi kwenye hiki kitabu na mifano pia ya namna gani ya kuonyesha yale mapato yao. Kitabu kinaelezea vizuri kabisa huu mwongozo. Na mwisho kabisa ni ombe sasa nyie ndugu zetu tunaofanya kazi bega kwa bega na tunatambua mchango wenu. Actually niliweke vizuri tu Mr. Onesmo, nyie sio collector bali ni mawakala wetu. Kama tulivyo kwenye kodi ya VAT tunasema sisi maofisa TRA hatuwezi kufika kila mlipa kodi. Wao wanakuwa ni mawakala wa kutukusanyia ile kodi ili watuletee, na ni mfumo wa kisheria. Kwa hiyo na nyie tunawapongeza kabisa kwa sababu mmekuwa champions kwenye kuhakikisha kwamba kila shirika actually tulipokaa tulisema tumelipa tu ili neno NGO, lakini hii inakata across all civil societies. Yeah, ieleweke hivyo. Japo tumeweka zaidi mashirika ambayo yatengenezi faida, lakini actually ni mpaka zile clubs, yale societies na kadhalika. Nadhani naamini kwamba sasa tutakwenda kuelimisha wenzetu, na niwaombe sasa kwa sababu ili swala la kulipa kodi sio swala rahisi na alipendwi na watu wengi. Tuende tuhimize watu sasa, kwa sababu mnagusa watu mpaka kule kwenye vijiji. Basi risiti, utoaji wa risiti, jamani, tuhimizane ili serikali iweze kupata mapato yaliyostahiki, na nyie mjitahidi kuweka kumbukumbu zenu.
Tukienda hivyo, kama kila Mtanzania atalipa kodi kwa kile kiasi kidogo anachopata kama pato lake, naamini nchi hatutashikamana mashati wala kusukumana. Asanteni sana.